Chini ya mlima wa Kilimanjaro, mandhari ya kupendeza, hewa maridhawa, maua na mazingira safi ya vuta macho. Hongera Weruweru, mlezi wetu wa moyoni, tunakusifia wema wetu duniani, tunajivunia jina lako Weruweru lidumu daima. Weruweru umekuwa mlezi wa wengi, wanawake mbalimbali umewanyonyesha.
Kama mnavyoona, mkurugenzi wenu hakusahau Weruweru, hakusahau, msisahau Baptist High School, msisahau ulitoka wapi, msisahau kuwashukuru wazazi wenu kwa kuwaleta hapa. Na mimi kwa namna ya pekee nawashukuruni nyie wote kwa kuleta watoto hapa, mabinti zenu, na kuheshimu na kuthamini elimu inayotolewa hapa. Kwenu walimu, na waombeni sana sana sana. Sasa hivi mashule mengi yanapata shida na walimu ambao wana abuse wanafunzi, na hao wanafunzi ndio watoto wenu. Kweli nawaomba msifanye hivyo, lakini naamini hamfanyi. Nawatakia wote kila la heri. Asanteni sana wazazi, asanteni sana board members, asante sana kwa parokia hii, kwako wewe mwenye.
Kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima wa afya kuja kusherehekea siku hii adhimu na nadhimu ya mahafali ya 17 ya kidato cha 4 hapa John the Baptist Secondary School. Ndugu wazazi ama walezi, shule ni mahali ambapo maarifa hupatikana. Kwa ujumla wake, shule inajumuisha uongozi, walimu, wafanyakazi wasio walimu, wazazi, walezi, wanafunzi na wadau wote wa elimu. Wote kwa pamoja huwa ni chachu ya maendeleo ya shule na taaluma pia. Katika kutimiza sera ya elimu ya Tanzania, shule yetu pia inahimiza hiyo kuwepo na inafanyika kwa usahihi kabisa kwa kuzingatia nidhamu ya wanafunzi. Nidhamu katika kazi, hii ni kwa wafanyakazi, kwani nidhamu ndiyo jambo la kwanza linalosababisha wote kutimiza suala la elimu kuwa katika usahihi wake. John the Baptist inahimiza nidhamu, nidhamu, nidhamu. Hiyo ni kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo, na haya yote ambayo ni mafanikio ya John the Baptist yametokana na uwepo na usimamizi mzuri wa nidhamu kwa wafanyakazi na kwa wanafunzi. Hili linatekelezwa vizuri, na ndiyo maana John the Baptist leo hii ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri kitaifa, kimkoa, kiwilaya. Tuko vizuri. Kidato cha 4 na kidato cha pili tunakuwa na program ya Juni pamoja na Septemba program. Programu hizi zinapotumika vizuri Kuleta matunda chanya kama tunavyoona kwenye matokeo yetu. Hivyo ni ombi la uongozi wa shule kwa wazazi kuwabakisha wanafunzi, kufanya namna yoyote ile ili wapate kujifunza kwenye kipindi cha hizi programu. Likizo wanaweza kujifunza sawa, lakini wakiwa shuleni na walimu inakuwa na manufaa zaidi. Kwa hiyo ndugu wazazi, hili ni jukumu letu kuhakikisha wanafunzi wetu wanabaki programu hizi kama mkakati endelevu katika taaluma. Lakini pia.
Nikiingia darasani wanakuwa namsikiza mwalimu na solve maswali tofauti tofauti, maswali yakiwa magumu naenda kumpelekea mwalimu.
Asante. Mwalimu wa taaluma ananiambia kwamba appreciation yake, ninaomba nimsimamishe Evelyn Baraka.
Washauri ndugu zangu wote wanaoacha shule kwamba wasome kwa bidii, wasiogope chochote, wakiwa na swali, wakiwa na maswali wamfuate mwalimu imradi wamsaidie, waepushe makundi na wasali sana.
Kuna zawadi ndogo kutoka kwa walimu wake. Evelyn Baraka, kwa kutambua mchango wako wa John Baptist, tunaomba usimame na kwenda kutaka kuzitoa kwa ufupi sana, alafu baada ya hapo ratiba nyingine itaendelea.
Najisikia vizuri sana. I just feel proud of studying, kusema kweli.
Karibu mama.
Nimepata nafasi ya mwanafunzi mwenye nidhamu, pia ni mwanafunzi anayefanya vizuri katika masomo ya biashara.